Mashindano makubwa, sisi ni underdog, ndio kwanza tunaingia kwenye ligi tunajitafuta, unaona. Lakini mimi ninachojua mchezo mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Kama KEN Gold itafanya makosa mengi, basi Yanga watatuadhibu, lakini kama Yanga pia watafanya makosa mengi, sisi tutawaadhibu. Kwa hiyo tuko vizuri, tunawakaribisha tu.
Bana, ndio huyo ni kocha wa KEN Gold amepata kuzungumza mengi, lakini yenye hofu na shaka kubwa kwelikweli ndani ya huo mchezo wao dhidi ya Young Africans. Ikumbukwe wao ndio wenyeji wa huo mchezo. Maneno yake yanafikirisha kwelikweli, anakuambia kwamba wakifanya makosa Yanga watawaadhibu, lakini wao ili wawaadhibu Yanga inatakiwa Yanga wafanye makosa mengi mno ndiyo waadhibiwe, lakini wao wakifanya kosa tu wataadhibiwa na klabu ya Yanga. Hivyo ndivyo ambavyo kocha wao amezungumza kuelekea mchezo wao mkubwa kwelikweli wa Yanga dhidi yao. Utapigwa kesho bwana, kivumbi kwelikweli. Yusuf Katalambula, uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Uzima upo?
Yeah, nipo poa.
Ndio, lakini kabla hatujawagusa hawa KEN Gold pamoja na Yanga, maana yako mengi najua na shauku ni kubwa kuelekea kwenye mchezo, lakini niwakumbushe tu watazamaji taarifa njema kutoka Tannice.
Mm. Yes.
Ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kutengeneza pool table nzuri na za kisasa, zinapatikana kwa gharama tofauti tofauti.
Yes.
Fika kiwandani maeneo ya Mabibo Hostel ili uweze kupata bidhaa yako bora na wateja wako waweze kufurahia. Lakini kubwa zaidi bwana, na wewe utatengeneza okoto kupitia pool table nzuri lenye uwanja mzuri sana wa kuchezea. Mambo yako vizuri kama utaendelea kufanya biashara na Tannice. Kasalambula Yusufu, bana, muda ni mchache, mambo ni mengi, lakini muda huo huo mchache hauwezi kufanya sisi wana michezo tukashindwa kupeana taarifa bora za michezo.
Yes. Sahihi.
Tuanzie pale pale ama tugongelee msumari kauli ya kocha wa KEN Gold.
Mm. Mm.
Anasema wao wakifanya makosa wataadhibiwa, lakini Yanga wanatakiwa wafanye makosa mengi sana ndio waadhibu.
Yes. Yeah. Yes.
Ni kauli ya kimpira ama mwalimu ameshaingia mchecheto kuelekea kwenye huu mchezo?
Kocha wa KEN Gold kwa maana Jumanne Charles alifanya press na waandishi wa habari kuelekea mchezo huo dhidi ya Young Africans.
Yes. Yeah.
Na imekuwa ni kawaida lazima ufanye press hiyo.
Very sure.
Ukiangalia kile ambacho alikuwa kikizungumza kocha, nafikiri ye mwenyewe anajua kwamba anaenda kukutana na moja ya mechi ngumu sana, na pengine labda ukimfuata off mic ukamuuliza anaweza kukwambia anaipa asilimia zaidi ya 90 Young Africans kuweza kupata ushindi katika mchezo huo, lakini huwezi ukaongea mbele za watu kama vile, kwa sababu wewe ni mwalimu kama unaongea kwamba mechi inaenda kupoteza afu wachezaji wanakusikia kidogo inakuwa haileti maana.
Ndio. Unashusha morali ya wachezaji wako.
Yes, unashusha morali ya wachezaji wako.
Yes, ni kweli.
Lakini nikiangalia KEN Gold naifananisha na timu ya Everton ya nchini England ambao kwa hivi sasa imeuzwa.
Yeah.
Everton kwenye mechi zake mbili mfululizo anatangulia alafu anapigwa comeback, watu wanafunga wao. Ukiangalia mechi yao dhidi ya Aston Villa alitangulia goli moja, Aston Villa akapiga comeback akapata ushindi.
Yes. Ndio.
Ukija katika mchezo dhidi ya Bournemouth hadi dakika 86 alikuwa anaongoza goli mbili, imeisha amefunga goli 3-2.
Yeah.
Ukiangalia pia michezo ya KEN Gold ambaye anaburuza mkia kwa hivi sasa amepoteza mechi zote, na kuna baadhi ya mechi huwa anatangulia kama mechi dhidi ya Fountain Gate alitangulia goli moja, lakini mwisho wa siku akaja kupoteza mchezo ule.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo kuna maswali mengi ambayo unajiuliza, je, KEN Gold amejiandaa kucheza Premier League au bado ana mentality za Championship? Kwa sababu unaiangalia timu ambayo imepanda daraja alafu aina ya wachezaji waliokuwa nao unaona kabisa sio Premier League material.
Ndio. Yeah.
Ana wachezaji ambao hawana experience na Premier League, lakini hawa wachezaji ambao wamewachukua kama kuongeza nguvu ni wachezaji ambao tayari yani kama wameshapita, ni kama wachezaji ambao huwezi ukaweka katika hali ya kupambana.
Yes. Yes.
Unazungumzia kina Haji Uganda, wachezaji ambao waliwika huko, sasa hivi hamna kitu. Kina Masai ndio wachezaji ambao wao wamewaingiza.
Yeah.
Lakini ukiangalia timu kama Pamba Jiji wamepanda daraja, angalia aina ya wachezaji ambao wameleta, kina George Mpole.
Ndio. Yes.
Nadhani balaa George Mpole unalijua, miaka miwili tu iliyopita amechukua kiatu.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi KEN Gold naiangalia timu ambayo imepanda daraja lakini bado ana mentality za Championship.
Ndio.
Na katika mchezo huu kiukweli naiona Young Africans yani ina asilimia kubwa sana ya kupata ushindi. Siwezi nikasema 100% kwa sababu naheshimu mpira umekuwa na matokeo ya mengine ya kustajabisha. Lakini kwa level ambayo yupo Young Africans na ukiangalia Ken Gold, kile ambacho amekizungumza mwalimu kinaakisi kile ambacho kinaenda kutokea, kwa sababu ili yeye aweze kupata ushindi mbele ya Young Africans, Young Africans anahitaji kufanya makosa mengi zaidi ili aweze kupata ushindi. Unaiangalia Young Africans ambaye amecheza mchezo mmoja tu wa ligi dhidi ya Kagera Sugar, amepata ushindi wa magoli 2, lakini wakati huo ukirudi sasa kwa fans, kwa maana mashabiki wanawapush wachezaji ili waweze kupata ushindi wa magoli mengi, kwa sababu unaizungumzia timu kama Simba ambao wapinzani wao wameshacheza michezo miwili na jumla ya magoli 7.
Yeah. Ndio. Yeah. Yes.
Azam naye ameshacheza michezo kadhaa naye ameweza kupata ushindi. Kwa hiyo Young Africans kesho ili ashinde akae juu ya Simba ana idadi ya magoli 2, inabidi ashinde goli 5 na kuendelea ili aweze kukaa juu ya Simba. Kwa hiyo hiki ndicho kitu ambacho kwangu mimi naona Ken Gold wanaweza kaenda kukutana na balaa zito, kwa sababu unaikuta timu ambayo inahitaji ifunge magoli mengi ili ikae juu ya mpinzani wake, alafu wewe bado ndo unasema unajitafuta mbele ya Young Africans ambaye pia tayari ameshafuzu katika michuano ya CAF Champions League, ameingia hatua ya makundi.
Yes. Ya mpinzani wake, okay?
Unarudi unaona watu wamerelax, hata kama mwalimu Miguel Gamondi akaamua kupumzisha baadhi ya watu akaweka wale ambao wapate nafasi, bado unaona quality yao inakuwa kubwa sana. Unamzungumzia kina Jean Otos Baleke ambaye hakupata nafasi ya kucheza huku, kama ataanza pale bado unaona hakuna uafadhali.
Ndio.
Lakini ukiangalia pia katika eneo la midfield kama Tanzania na kina Chama pia bado wafadhali hakuna. Katika eneo la mabeki pia bado akifanya baadhi ya wachezaji ambao walipata nafasi wakae pembeni yake, wengine bado unaona quality inakuwa kubwa sana.
Yes.
Kwa hiyo Ken Gold kesho nafikiri wana kazi kubwa sana kumzuia Young Africans asiweze kupata ushindi.
Ndio, ni kazi kubwa kwa Ken Gold kupata ushindi mbele ya Young Africans ambao yenye hasira. Maneno ya kujitafuta, utaulizwa maswali kwenye zile dakika 90, unamtafuta nani na unamtafuta kwa misingi ipi na kipi hasa ambacho unakitafuta, unatafuta hili iweje? Maswali yatakuwa mengi kweli kweli, na baada ya dakika 90 mambo yatakuwa mazito kweli kweli. Katalambula Yusufu, yako mengi ya kujiuliza kuelekea kwenye huu mchezo.
Naam.
Young Africans wamekuwa na michezo mingi, hasa ile ya back to back ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini walianza pia kwenye mashindano kadha wa kadha kuelekea kwenye huu mchezo kwa uzito wa Ken Gold ambao ni wapinzani wa Young Africans.
Yes. Yes. Yes.
Unaona mwalimu sasa labda ni wakati mzuri wa kuwapa wachezaji wasiopata nafasi kwenye timu kuonyesha kile ambacho wako nacho, ama kwa kuwa wanahitaji mabao mengi, kwa sababu mpaka sasa msimamo walivyokaa unatakiwa upate mabao mengi ili uweze kuongoza usukani, aweze kutumia kikosi kile kile ambacho tumekizoea.
Yes. Yes. Nimeona ratiba ya Young Africans.
Ndio.
Ukiangalia ana michezo back to back.
Yes.
Anacheza Mbeya, anapumzika kama siku 2 au 3, Jumapili anacheza, anakuja tena Dar es Salaam na KMC na kadhalika.
Jumapili anakuja tena Dar es Salaam na KMC. Ndio. Yes.
Ukiangalia hiyo ratiba, Yanga, mwalimu Miguel Gamondi sawa anahitaji magoli mengi, lakini haimaanishi kwamba mechi akishashinda magoli mengi ndio tayari anakuwa bingwa. Zipo bado mechi zingine ambazo anaweza akazicheza.
Yeah. Very sure.
Lakini pia ukisema upange wachezaji ili upate magoli mengi, kuna vitu vile vinaweza vikatokea.
Ndio.
Cha kwanza unaweza kusababisha fatigue kwa wachezaji.
Yes. Ndio.
Mwisho wa siku leo ukapata magoli mengi, mechi ijayo ukaona wachezaji kama amechoka asicheze vizuri. Iangalie mechi ya Yanga dhidi ya CBE ambayo ilichezwa kule Ethiopia.
Yeah.
Watu walilalamika mechi haikuwa vizuri. Pengine wachezaji walikuwa na fatigue kwa sababu wamecheza katika michezo ya timu zao za taifa.
Yes.
Hilo moja. Lakini mbili, kama utalazimisha pia wachezaji, pengine labda unaweza kusababisha injury zinaweza zikatokea.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi unaangalia na aina ya mpinzani.
Yeah.
Yes, kama angekuwa anacheza labda na Simba, anacheza na Azam, anacheza na timu ambayo pengine labda ipo vizuri, Singida Black Stars, labda Fountain Gate, mimi ninge opt mwalimu aingie na full squad.
Yes.
Lakini kwa kuwa anacheza na Ken Gold, alafu anapumzika siku 2 au 3 aenda kucheza mechi nyingine, anaweza akachezesha wale ambao hawajapata nafasi na bado wakapata ushindi.
Yeah.
Kwa sababu tukisema tupange kikosi, kuna Djigui Diarra, kuna
Kwasa Tohola yao.
Kuna Djigui Diarra, alafu nje kuna Khomeini Abubakar, goalkeeper ya Khomeini Abubakar, yes.
Kwa maana ya golikipa. Yes, Khomeini Abubakar, lakini yuko pia Abu Twalib Msheli.
Karibu Mchele. Hawa wawili mmoja wote anaweza akacheza na kusio na problem yoyote.
Yes.
Ukija upande wa kulia kuna kutoka Morogoro Kibwana Shomari, kuna Kwasi Atolo ya.
Wa kulia yuko ndugu yangu Kibwana Shomari, lakini yuko Kwasi Tohola yao.
Unaweza ukampumzisha Kwasi na Kibwana akakupa kitu kizuri, yes.
Akacheza na akazima vizuri.
Ukija upande huko kuna Shedrack Saka Boka, lakini kuna kutoka Morogoro Dickson, yes, anaweza akacheza na akakupa kitu kizuri sana.
Boka, lakini yuko ndugu yangu pia Dickson Kibabage, nayo kimpa ndio pale kati
Pale kati taarifa bado hajatoka Mwamnyeto kama tayari amesharudi, alikuwa na matatizo ya kifamilia, lakini ukiangalia pale kati pengine labda eneo hilo ndo kidogo ni ngumu labda kuwapumzisha watu wawili.
ndio yuko pale Azizi Andambwile anazimaga vizuri.
Yes, Azizi Andambwile anaweza akazima, lakini bado hawa wawili Baka pamoja na Job wakapokezana, mmoja akacheza mwingine akanani.
Yes, wakapokezana.
Kwa unaona kabisa umebadilisha, lakini bado unaona quality inakuwa juu maradufu ya Ken Gold. Ukija kwenye viungo ndo hapo wengi sana. Huko eneo la ushambuliaji namba 6 Mkude anaweza akazima very sure.
Atia Mkude namba 6 pale, namba 8 mtie Abubakar Salum Shwaboi. Unaona vizuri eh?
Namba 10 unaweza ukaweka hata Shekhani na bado yeye akaonyesha.
Hatari.
Jean Otos Baleke kapumzika muda mrefu, anaweza akaanza pia akakupa kitu.
Mtie kwenye game hii. Ndio.
Yes, kwa hiyo unaona kabisa Young Africans, Miguel Gamondi naamini kikosi cha ambacho kitaanza dhidi ya Ken Gold, kuna baadhi ya wachezaji kama si wanne mpaka watano kwangu mimi naamini wanaweza wakapumzika, alafu kwenye hiyo mechi ambayo inakuja hawa wanaweza karudi, hawa wakapumzika.
Yes. Ndio.
Ndio maana kuwa na wachezaji wengi na kuwa na kikosi kipana.
Ndio. Bana, hiyo ndio maana ya kuwa na wachezaji wengi pamoja na kikosi kipana. Young Africans kesho atashuka dimbani na Ken Gold, lakini tusubiri kuona namna ambavyo mchezo huo utatimua vumbi na nyasi kuwaka moto kweli kweli. Lakini taarifa njema ni kwamba wakati unasubiria mchezo mzuri wa Yanga na Ken Gold, endelea pia kuhakikisha na wewe huo unasubiri mizigo yako bwana, kutoka China kuja Tanzania. Unasubiri kupitia nini? Kupitia kampuni bora ya kusafirisha mizigo. Hapa anazungumza na Jaba Air Solutions. Hawa ni mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania kwa gharama nafuu, lakini wanasafirisha kupitia ndege. Yaani mzigo wako unafika kwa haraka mno ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5. Alafu okoto ni kitonga, yani pesa ni mseleleko kabisa. Usilinganishe na makampuni mengine. Hapa unalipia kidogo, alafu unasafirisha mzigo mkubwa kweli kweli, na mzigo wako utafika ukiwa kwenye usalama wa hali ya juu. Fanya maamuzi sasa ili mambo yaweze kuwa mazuri mno. Wakati unasubiri michezo mbalimbali, kuna nyakati inatakiwa unakaa na wewe unasubiri mzigo wako, alafu unawasumbua sumbua Jaba, vipi mzigo wangu, mshaupakia ama bado? Mambo yanakuwa mazuri kweli kweli. Mimi naitwa Nicholas John, tumetoka kuzungumza naye hapa bwana Yusuf Katala Mbula, lakini nyuma ya kamera yuko Brian James. Tunacho kusema tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.